Nadhani kwa sababu kipande cha mapopo kile mapopo ndio kipande ambacho kimeenda sana TikTok.
Mapopo po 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 po.
Yeah, sasa kwenye remix ili mradi iwe rahisi, maana watu wengi walikuwa hawajui jina la wimbo, wana search mapopo. Mapopo ndio ilikuwa inasearchiwa sana kuzidi jina la wimbo wenyewe Komando.
Ah.
Sasa kwenye remix ikabidi turahisishe iwe mapopo ili mtu ana search anaikuta kiurahisi.
Da.
Sawa.
Noma sana. Sasa mi swali langu ambalo nilitaka sana leo kupata jibu.
Eh.
Mavokali bana, simu zangu akawa hapokei, mara hapatikani. Nikasema mzee ni aje. Anyway, kwa sababu leo upo hapa, wewe ni producer ambaye ulihusika kwenye hii ngoma. Hii ngoma iliweka records nyingi sana mwaka 2023.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Yeah, ngoma ambayo imekuwa.
Sasa tukienda kwenye records ambazo Mavokali aliposti kupitia ukurasa wake official wa Instagram, alizungumza kwamba TikTok imekuwa na wafuatiliaji walioitizama hiyo video, walioifuatilia hii ngoma ya Komando zaidi ya bilioni 100.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah, ni kweli.
Sasa mimi ninachotaka kukuuliza kama producer, duniani tuna watu bilioni ngapi?
Ndio. Sidhani kama tunatoboa sana wengi wengi hapo, sijui namba zake actually, lakini sidhani kama tunafika hiyo namba.
Mimi nimesema tu wewe binafsi, dunia nzima, yani tukisema dunia nzima ikaview ngoma ya Mapopo, dunia nzima mpaka vichanga, yani wote tutafika.
Lakini yeah. Sema kitu ambacho hujakielewa.
Ngoja kwanza, wewe ngoja kwanza.
Yeah. Yeah.
Dunia nzima watu tuko milioni ngapi? Tuko bilioni ngapi?
Mimi hata sijui kwa kweli.
Hata bilioni 10 hatufiki.
Hebu bilioni 10 hatufiki, ni kweli.
Hatufiki. Dunia nzima, yani beba kila mtu, hata yoyote mpe Simba na wewe pia, hatufiki bilioni 10.
Yeah. Yeah.
Why kupitia mtandao wa kijamii tena wa TikTok wamemtizama, wamemfuatilia watu zaidi ya bilioni 100.
Ndio.
Hizi ni takwimu za hadi majini alienda kuview au ni aje?
Shida ya kitu ambacho hujaelewa ni kwamba ile inaitwa bilioni mia na ngapi views overall, kwamba kwenye akaunti yangu mimi hivi nikipost TikTok clip yangu na ucheza wimbo wa Mapopo, watu wakija wakaniview 2,000 inahesabika kwa Mavokali.
Yaani ngoja kwanza.
Mimi hapa Vicent mfano.
Ngoja kwanza. Usinipeleke spidi. Sawa, ni overall ya Komando kilichozungumzwa pale.
Overall kwamba kila mtu ni ya Komando. Kila mtu mfano.
Sasa ndio mimi nimesemaje? Tukiview kwenye si ni TikTok ile ilikuwa overall ya TikTok.
Ndio. Yeah.
Watumiaji wa TikTok hawafiki hiyo namba.
Watumiaji wa TikTok hawafiki hiyo namba, lakini kila mtu anapoview mara moja inahesabika.
Yaani
Mimi nikiview kwako inahesabika nimeview kwako, nikiview kwa Mavokali inahesabika ni mbili, sio mtu mmoja tena.
sawa. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Iko hivi.
Yeah.
Wewe ukienda kuview ngoma ya Makomando, wewe ukarudia kesho kuview, inahesabika tena?
Ya Komando ya mimi hapa. Mimi nikienda kuview ngoma
Wewe mwenyewe nimesema mfano. Kwa mfano mimi hapa nimeview ngoma ya Makomando leo.
YouTube au TikTok.
Labda TikTok
TikTok.
Yeah, TikTok tuna yeah.
leo. Leo imesoma.
Ndio.
Nimeview ka view moja.
Ndio.
Nikakaa baada ya saa moja nikarudia kuview. Inasoma ya pili.
Inategemeana na clip umeangalia tofauti na ile.
Amini sasa hiyo hiyo.
Inasoma ya pili kwa sababu ni clip tofauti. Yaani haiwezi kusoma ya pili kwa clip moja. Mfano umeenda kuangalia kuna clip ngapi za Komando na nili TikTok?
Mimi nimesema.
Kuna clip zaidi ya milioni 7. Tano, kaunti moja ina clip milioni 5.8.
Kwa
Hamna nyimbo amefika hata nusu ya kama chani.
hiyo unamaanisha hata clip ambayo Shasha kaipost akiwa anacheza wimbo Makomando.
Yeah, ikiwa ina views 10,000 wale ni wa Komando, sio views wa picha, ni views wa audio source ya ile.
Sawa. Sasa hapo kimahesabu mimi naomba niseme kitu.
Sasa eh, eh.
Kimahesabu
Katupiga.
hamkutakiwa kutupatia hiyo hiyo hiyo
Yaani
Hiyo
hiyo hiyo.
kimahesabu ndo
No, kwa nini unajua?
Mm.
Yaani complicated, yani kwamba watu to view kwenye account ya Shasha afu overall tukampe Makomando tumpe
Eh. Eh.
Watu wanapoposti wana use nini? Sound.
Okay.
Unachokipost pale unaenda kufanyaje kwa sound?
ni kweli.
Maana yake meaning ni nini?
Kwa hiyo eh.
Kilichotumika ile post inahusu sound. Unaelewa? Ndio kitu, ndio mtindo wa TikTok ulivyo.
Ni sahihi. Sawa, sawa. Sasa mimi nauliza kwa viewers bilioni 100 kibongobongo hata hawa walioko hakuna, hata Diamond mwenyewe hana.
Yeah. Ndio. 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 Sasa mimi ndo nakwambia ndio maana
Ameingiza shilingi ngapi? Sawa, haina shida. Ameingiza shilingi ngapi?
actually ile ni naweza nikasema mimi binafsi siwezi kuiongea direct.
Kaingiza hela au ilikuwa ni ile ni kazi ya kanisa?
Ni kibunda, kaingiza kibunda.
Kweli?
Haiwezi kaa kazi ya kanisa. Video milioni 5.4 kwenye akaunti ya kwanza, milioni 2 kwenye akaunti ya pili. Videos watu wamejishuti milioni 5 na kila mtu ana views wake hapo kwa kitu.
Sawa. Sasa mimi hapa na swali pia.
Na blue ticks easy.
Hapo hapo nina swali kabla ya Shasha pia kupiga maswali yake.
Yeah.
Naomba nikuulize wewe kama producer kwenye ngoma ya Mavokali Mapopo ambayo imefanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Wewe binafsi najua kwenye beat pale ni ya kwako.
Yeah.
Wewe umefaidika nini?
Nimefaidika.
Maana mimi binafsi kwa mfano V50.
Yeah.
Halid.
Mimi nilikuwa sikujui.
Yeah, Halid.
Mpaka saa hizi yani.
Yeah, ni kweli.
Nasikiaga tu V50.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Jingo imeenda.
Wewe umefaidika nini?
Jingo imeenda.
Imeenda.
Faida.
Jingo tu.
Ndio ulichofaidika.
Jingo imeenda.
Ngoja kwanza. V50.
Yeah.
Hiyo ngoma nasikia haujalipwa, hujapewa hata senti. Ndururu, hujapewa hata sumuni. Hebu tuambie, maana leo hapa tuambie hujapewa hata shilingi moja.
Nakanusha
Yule pale Mavoice hajakupatia na mabilioni yote kujisifia.
Hilo siwezi kuliweka direct kwamba sijalipwa hata shilingi.
Kuwa mwazi kwamba
Lakini ipo
Kuna
hajapewa hata pesa.
nimepewa kiasi, nilipewa kiasi na bado tuko kwenye nanili process ya kumaliza nipewe haki yangu.
Yeah.
Maana kuna shida ni kwamba unaweza ukawa umepewa kiasi cha direct payment, mtu amekupa kwamba bwana studio fee muda wako, lakini kuna haki yangu mimi kama producer still bado na nitapata, kwa sababu ni sheria ya dunia, hata kama sio leo.
Yeah. Makubaliano yenu ilikuwa ni nini kabla ya kuingia? Yaani amekuja msanii nani Mavoice wapo ana rekodi, makubaliano yenu ilikuwa ni kitu gani?
Ndio makubaliano yetu sisi, mimi na Mavokali first hatukuwa na makubaliano.
Yeah.
Hilo ndio lilikuwa swala la kwanza.
okay.
Ndio sababu ya wewe kutokupewa
Ilichapwa tu kirafiki.
Ya, ilichapwa tu, ni ngoma ambayo tulikutana kweli kama vibe, tuka vibe tukaia.
chapa. Yeah.
Ilivyotembea wewe vipi mzee? Mbona kama kitu
Ngoja kwanza. Basi ndio maana hajapewa pesa. Unaanza kuelewa hapo Halid. Ndio maana hajapewa sumuni.
Ya, siwezi kasema ndio maana sijapewa pesa kwa sababu kuna sheria ya publishing royalties zinamuhusu mwandishi na producer tu.
kabisa. Na kabisa.
Yaani hiyo ni dunia nzima. Hata uende wapi, hauwezi, hata ugeuke, hata useme nini, hiyo inamuhusu producer.
Hata ukisema, yani hata useme hata useme nini?
So hata tusipoongea,
Yeah.
Hiyo hatu create, yani ipo.
wewe hatujaongea baridi. Sawa, leo hatujaongea.
Yeah.
Kukulipa ndio.
Lakini kesho kisheria mimi natakiwa unilipe.
Kisheria. Yeah.
Utanisumbua, tutafanya nini, lakini you will pay.
Sheria iko hivyo dunia nzima.
Kwa hiyo sasa hivi unafuata sheria, unataka ulipwe pesa.
Ya tuko kwenye process, ya tuko sawa, ndio maana tuna
Si mawasiliano yako sawa lakini
Hauna mawasiliano mazuri ya
sawa,
ukaribu uko sawa sasa hivi na Mavokali.
watu.
tuko sawa.
Au baada ya mafanikio kuna vitu vimetokea?
Au tofauti lazima uwepo kidogo, lakini tuko sawa.
Hakuna kazi yote imefanya tofauti na
Na Lego tulifanya, na Lego na Lego inaitwa.
Lego pia umefanya nyingine
Ni hiyo tu nadhani baada ya
zinazofuata. Kuna mipango pia ya kuendelea kufanya kazi.
mipango nadhani ipo.
Wasanii wengine vipi wanakukunjulia kufanya kazi nao baada ya hiyo kazi kibongo bongo? Tuna dakika moja, tuna dakika moja hapo.
Kama inawezekana nimefanya kazi kubwa, lakini wengi wanaonaga kama wewe ulivyosema kwamba V50 ulikuwa unaisikia.
Yeah.
Yeah. Percent kubwa na kuaga changamoto iko hapo.
Tunakusikia lakini hatukujui. So tunafanyaje?
Ndio maana nimekuja kujitambulisha.
Safi, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii na kazi unafanya nao vipi wasanii wakikutafuta wanakusikiza sasa hivi?
Napatikana kwa jina V50 Beats, V50 Beats Instagram na mitandao yote.
Okay.
Pia ninafanya kazi kama artist na nyimbo zangu kwenye mitandao yote huko. Ukienda kutafuta V50 Beats utapata kazi zangu.
Una ngoma zako exclusive pia tulikuwa tujui.
Yeah, na ngoma zangu pia nina. Yeah, na pia nina support artist.
Yeah.
Artist na yeah, na support artist.
Unaweza kutafuta pia DM pale V50, andika tu herufi V alafu 50 alafu beats.
Yeah. V50 Beats uko mbali.
Da bana, sisi tunashukuru kwa kuja.
Shukrani sana.
Kidogo watu wamepata mwanga bana, kumbe jamaa aliyetengeneza ngoma ya Mapopo ya Mavokali na Rayvanny ni huyu hapa, pia ni msanii lakini pia bonge moja la producer. Kazungumza vitu viwili vitatu nini kinyamwezi kabisa. Instagram na mitandao yote ya kijamii unaandika V, herufi hiyo, herufi V, alafu unaweka 50, alafu unaandika beats.
Yeah. Beats.
Moja kwa moja na DM pale nini? DM zinajibiwa lakini kwa wakati, si
Yeah.
Yeah, DM zinajibiwa all time.
ndio? Kinyamwezi wanangu. Da, noma sana bana, the scoreboard inafuata, si ndio? Wanafuata sasa hivi Jackson Mhehe. Kwa hatari sana huyu jamaa.
Yeah.
Ila anasema ni homeboy by the way. Iringa what's up? Sasa mwanetu bana akaamua tu kujiita Jackson Muhehe.
Yeye hajataka shida nyingi.
Hataki kupotea. Hataki kupotea.
Hataki ulimbukweni, ulimpi? Kweli, jamani.
Wherever. Sasa ukisikia Mnyamwezi hapa King Ziva unaweza jamaa. Kama sio Oysterbay pale.
Umekaa sawa Masaki hivi.
Kahama kwao.
Kumbe bana huyu Muhehe Jackson anatokea Iringa mjini.